Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Ndugu zangu, leo nakuja na jambo lingine tena. Nataka kuzungumzia vifungo vya uzazi, kwamba kuna watu wamefanyiwa vifungo vya uzazi, lakini pamoja na kufanyiwa vifungo vya uzazi, vifungo ambavyo vimeweza kushirikisha mashaitani wa kijini pamoja na mashaitani wa kibinadamu, wote huhusika katika kufanya maradhi haya, ambapo vifungo hivi huweza kumsababisha mtu aidha kufikwa na vifungo vya uzazi huweza kusababisha matatizo kutoka katika familia za kichawi. Mtu anaweza akafanyiwa vifungo vya kichawi vya uzazi, ama hasadi za kifamilia husababisha vifungo vya uzazi, magomvi ya mapenzi, aidha mwingiliano wa mapenzi, kukataana katika mapenzi, watu hufanyiana vifungo vya uzazi. Pia maradhi ya majini mahaba. Kwa hiyo hivi vitu vinne husababisha watu kufikwa na vifungo vya uzazi, kama nilivyosema, kutoka katika familia za kichawi husababisha vifungo vya uzazi. Mbili, hasadi za familia husababisha vifungo vya uzazi. Mapenzi, ugomvi wa mapenzi husababisha vifungo vya uzazi. Maradhi ya majini mahaba husababisha vifungo vya uzazi. Na mtu anaweza kuwa na vifungo vya uzazi alafu asijijue kwamba yeye ni katika watu waliosibiwa, akawa anahangaika hospitali, anafanyiwa vipimo kadha wa kadha, lakini kila kipimo anapofanyiwa ataambiwa tu upo sawa, upo sawa, upo sawa. Siku zinaenda, tahamaki miaka 45, 50, mtu kishajikatia tamaa. Lakini kabla hujakata tamaa na kabla hujafika katika umri wa kuwa katika hatihati, umri wa akhirini, basi hebu zinduka kwanza, jijue wewe sio miongoni mwa wenye vifungo vya uzazi. Mtu mwenye vifungo vya uzazi huwaje? Kwanza hupoteza kalenda ya mwezi. Unaona, anapoteza kalenda, kalenda yake inakuwa haiwi sawa. Kisha mimba huwa zinakuwa zinaporomoka poromoka bila sababu za kidaktari, mimba zilizo chini ya miezi 6. Na japokuwa zipo ambazo huporomoka katika mwezi wa 7 na zipo ambazo hupotea katika mwezi wa 9, kwamba mtu anakwenda kliniki toka mimba ya mwezi wa kwanza wa mimba mpaka mwezi wa 9, inafika mwezi wa 9 anaambiwa tumboni hatuoni chochote. Kwa nini? Huyu ni mtu mwenye vifungo vya uzazi, mimba zinakuwa zinaibiwa na majini. Ni habari ndefu sana, japo watu wamekwisha kusikia matukio ya mtu kubeba mimba na mimba kuto kuonekana katika miezi ya mwishoni, lakini kujua kwamba kuna mimba zinaibiwa, bado elimu hii watu hawajaijua. Lakini mimba hizi huwa zinaibiwa kishirikina. Na si hivyo tu, pamoja kwamba mimba zitakuwa zikitoka bila sababu za msingi, mtu atakuwa na kitu kinachocheza tumboni, mfano wa mjamzito chini ya kitovu, na wengine kinaweza kikafululiza kati ya miezi 3 mpaka 4, halafu ile hali inakuja inatulia yenyewe kwa miezi kadhaa bila kutumia dawa yoyote, ambapo watu wengi huwa wanafikiriaga ni PID, kwamba PID imekuwa ikizushiwa mambo mengi, kwamba labda mtu ana maradhi ya uvimbe tumboni na kadhalika. Kumbe watu wanakuwa wamefanyiwa vifungo vya kichawi, matokeo yake wengine hubeba mpaka mimba za kichawi au mimba za kijini, na hili limekuwa ni tatizo sana. Na si hivyo kwamba mwingine huwa na tatizo ya kukutwa na matatizo ya homoni, kwamba anaambiwa homoni zake hazibalance. Kwa wanaume hukutwa na matatizo hayo na kwa wanawake hukutwa na matatizo hayo. Na pia huwa na maradhi yasiyokubaliana, kwa maana mtu anaumwa, anatafuta uzazi, atakwenda hospitali hii ataambiwa ni uvimbe, atakwenda hospitali hii ataambiwa na fangasi, atakwenda hospitali hii ataambiwa na UTI sugu, atakwenda hospitali hii ataambiwa mirija imeziba. Hapati jibu moja, japokuwa anakwenda kwa madaktari bingwa. Madaktari bingwa wanafanya vipimo vikubwa, vipimo vya kisasa, lakini bado mtu haletewi majibu ya aina moja, bali kila hospitali itampa jibu la aina yake. Kwa nini? Haya ni maradhi ya kichawi. Na si hivyo, mtu atakuwa na tumbo lenye kufura kama mjamzito kwa dalili za mimba, alafu baada ya muda hali ile inapotea. Hiyo hali inakuwa inamfika mtu mwenye vifungo vya uzazi. Na kisha kila anapobeba mimba, anapokaribia kujifungua, mtoto kufia tumboni. Hii ni dalili ya mtu mwenye vifungo vya uzazi. Na mwingine huwa hahitaji ndoa kabisa, Wala hahitaji tendo la ndoa, kwa maana jimai inakuwa ni ngumu zaidi, na kila anaposhiriki ama anapojaribu kutaka kufanya jimai, basi huyu mtu hupatwa maumivu makali sana, aidha ya tumbo au kwenye njia za uzazi, hupata michubuko kama mtu aliyemwagiwa maji na kadhalika na kadhalika. Mwingine ndo hivyo, kila anapopata mchumba, basi familia yenyewe ndo inakuwa kipaumbele kumkataa mchumba huyo, kwa maana ndoa pia zinakuwa ni ngumu kabisa kwa mtu mwenye kifungo cha uzazi. Ndugu yangu, naitwa Chief, napatikana Goba Mpakani, alama ya kujumlisha +255784638989. Salamu alaikum.